Siingie kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wakiolewa wanapewanga mashauri, anaambiwa wachana, usisikize mambo ya watu, si ndio? Ukiingia kwa ndoa wacha kusikiza mambo ya wacha kusikiza maoni ya wa. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Genesis 2:24. Genesis 2:24 inasemaje? Genesis 2:24 inasemaje? Utafanya namna gani? Utakasirikia nani? Utajuaje kama ni panya imefanya hivyo? Eh? Amechukua mafuta, ile mafuta ya kupikia ile inaitwa ya salad. Amechukua yote, amejipaka yote kwa kichwa, amejipaka kila mahali, amejimwagilia kwa nguo na ingine amemwaga hapo chini. Na msichana wa kazi yuko wapi? Utafanya nini? Eh? Utafanya nini? Kazi inaisha hapo hapo. Anaenda saa hiyo hiyo. Na kama alikuwa anafua nguo ama anaanika nguo kwa kamba na aliwacha mtoto kama analala, kwanza kama huyu, ngoja kwanza. Twende pole pole, si ndio? Twende pole pole. Mtoto kama huyu, si ndio? Umemwacha kama analala, si ndio? Hii huyu si unaweza kumbeba huyu? Si unambeba hata kwa mgongo, si ndio? Lakini mwachilie hapa. Lala baby, lala. Lala, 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 lala. Siona ameamka? Simona ameamka? Eh? Nani amemwamsha? Anabebwa kwa mgongo ama habebwi? Eh? Si ni kubebwa kwa mgongo? Lakini si umemlalisha wapi? Mwenye amemlalisha ni auntie, si ndio? Na ameacha amengorota ngor na akasema wacha aende aanike nini? Sasa wakati ameanika, ameacha nguo pale ameanika, eh? Kuna watoto kama hawa hata akipata stulu atapanda afikie sinki. Si ndio? Akute mafuta wapi na pale auntie anajua hapo hivyo, hana habari mtoto atafanya nini? Ataamka, si ndio? Kidogo kidogo, alikuwa anadhania huyu akilala analalanga ma 2 hours. Lakini siku hiyo alilala 20 minutes. Akajipindua hivi kidogo akuta kuna auntie, akaamka. Akapanda huko, akachukua nini? Mafuta. Akaa chini, akaanza kujipaka. Si ndio? Anajipaka mkono yote, mpaka mguu, mpaka kichwa, si ndio? Na ingine anajimwagikia wapi? Na unajua yeye akijipaka ati ajipaki ati achukue kadogo ati afanye hivi. Anaingiza mkono yote. Enda, thank you, thank you. Asante kwa kutii. Kama mtoto mdogo yeye anatii mpaka mimi nimtoe hapo. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hautakuwa na amani. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe mtoto wa auntie anaamka anaanika nguo huko nje na wewe unaingia kwa nyumba mara moja, hwa. Unakuta mtoto ndio huyu amekaa kwa kiti. Mafuta imejaa wapi? Ingine inatiririka kwa mkono, kwa miguu, kwa nguo zake zo. Jambo la kwanza utasema namna gani? Hakuna kitu auntie anafanya kwa nyumba hii. Hakuna. Na anaandika nini? So wacha niende step by step. Leo nataka kupima emotions za watu. Penina. Eh? Wewe umekuta mtoto amejipaka paka mafuta na uko na house girl. Imemwaika mwaika mpaka kwa nyumba.
Na afu nyingine ameimwaga chini na mwaika inatembea kama mto. Na anti anaanika nguo kwa kamba. Utafanya nini?
Nitaita auntie nimuulize. Nimuulize nini inaendelea.
Nini inaendelea hapa? Aulize ni nini inafanya nini? Anaona nini inaendelea na anaona nini inafanya nini? Ameona nini inaendelea lakini anauliza anti nini inaendelea? Na ameona anti anafanya nini? Anaanika nguo. Mbona sasa sana? Haya. Mary wa pastor. Kama ni wewe umekuta utafanya nini? Acha kujikuna kichwa.
Kulingana na mimi venye ningefanya, unajua sometimes kufanya kosa si kosa, kurudia kosa ndio kosa. Next time ikijirudia ndo nita take action, lakini nikipata ni mara ya kwanza nitaelewa.
Kwa hivyo wewe utanyamaza tu.
Nitaelewa.
Utaelewa tu. Mafuta yako umenunua yote ni ya 1000 na kitu imefanya nini?
Hasara ni siku yenye nimekufa, pastor. So hiyo siwezi enda.
Mary, wewe huwezi ongea. Sawa. Mary hawezi ongea. Sawa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Umekuta vitu viko on mess kwa nyumba. Na kama kuna kitu moja ambaye inaweza kuwa mess kwa nyumba ikukoseshe amani, ni wakati uliwacha bibi akiwa na furaha, unakuta hana nini? Hiyo ndio mess ya kwanza kwenye ndoa. Bwana asifiwe sana. Sababu unajiuliza, ni nini nimekosea bibi yangu? Ama kuna mtu alimpatia vitina? Ama kuna mtu amemharibu kichwa. Unaendanga pale, unajaribu unamuuliza, sweetie, nimekukosea. Nimekukosea. Na unajua mwanamke kama ako na mambo kwa kichwa chake, unamuuliza amekukosea, mwingine anafanya na akifanya unakuta kidogo amekaa chini, amechukua kitambaa, anafanya nini?
Anapanguza machozi.
Sasa kama mwanaume, jiweke kwa kiatu, wewe ni mwanaume, utafanya namna gani? Ujui makosa ni nini umemkosea? Ukimgusa ni atalia machozi zaidi. Wanaume mmejipata kwa hiyo hali? Wanaume mmejipata kwa hiyo hali? Halafu ujui umemkosea nini, lakini ameanza kuli. Unauliza nini imefanyika? Kuna kitu nimekukosea, anasema mm-mm. Mm-mm. Yaani hataki kuongea, lakini machozi inafanya nini? Bwana sana. Na unajua akifanya hivyo na haongei na hataki kuambia ni nini, ujua atakukula hata ku. Kukula hata ku. Mwanamke anakula kama kuna machozi. Akuletee chakula kama analia utakula? Bwana asifiwe sana. Sasa ndinabidi umpombeleze, sweetie please niambie, niambie please, please, please. Please niambie, please niambie. Sasa hiyo analilia wapi? Kwa kifua. Ndiye anarudi anasema, Unaweza kunifanyia hivyo? Bwana sana. Unauliza ni nini umefanya? Labda kuna mambo ameambiwa na Mungu. Bwana sana. Bwana asifiwe. Unajua mambo ya kuambiwa yana uchungu sana kuliko mambo ya kweli. Bwana asifiwe sana. Mambo ya kuambiwa yana uchungu kushinda mambo ya kweli. Yaani anafikanga, anaingianga sana kuliko mambo ya kweli. Ni uongo ama si uongo? Si ndio? Mtu akakwambia bwana yako namuonanga mali kwa kiba, Kwa kibanda. Na nimemkuta si mara moja si mara mbili. Na ujui ananunuanga nyanya wapi? Bwana sana. Akitoka kazini ujui anachukuanga nyanya wapi? Si ndio? Ujui anachukuanga waru wapi? Unajua wanaume saa zingine tunakuanga na shida. Enda kwa kibanda hata kama ninunua nyanya lakini usicheke na mwenye anauza nyanya. Usicheke na yeye, si ni kweli? Ukicheka na yeye hapo kuna nini? Hapo kuna uhusiano. Kuna saa? Yaani mpaka mama ya kibanda usicheke naye. Eh? Unaambia hii nyanya unauza namna gani? Unauza namna gani nyanya? Na kitunguu?
Na hiyo ifai. Na hiyo ifai.
Inafaa kweli?
Haifai. Wewe siende ukiwa umekasirika kwa kibanda na unataka kununua.
Na unataka kununua, si ndio? Hata mama wa kibanda akiona umekasirika anakuambia fanya hivi. Wachana nazo. Enda nunua wapi? Pale mbele. So namaanisha hivi, wamama muwe understanding ladies. Muwe understanding ladies. Bwana sana. Katika ndoa kama hakuna kuelewa, hiyo ndoa itakuwa na shida. Unaelewa namna gani? Nini kinafanya uelewe? Ni kitu kinaitwa hekima. Hekima ni nini? Kwa hebu tufundishe kwanza, nifundishane kwanza. Jamaa, hekima ni nini kwanza? Hekima ni nini? Nani ataniambia hekima ni nini? What is wisdom? Mtu mmoja niambie what is wisdom? Hekima ni nini? Eh? Si mniambie hekima ni nini?
Jaribu.
Tuambie.
Wisdom ni ile akili yenye ulizaliwa nayo.
Ile ulizaliwa nayo.
Ile ya kuzaliwa nayo. Sasa hiyo lazima uangalie hii kitu ninapoifanya, naifanya kwa njia gani? Na wakati naifanya ni nini itaweza dhuru mwenye tuko na yeye?
Madhara yake ni gani?
Madhara yake ni gani?
Pigie makofi. Bwana sana. Hallelujah. Kuna watu ndoa zimeisha kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa hekima, wisdom. Kwa sababu anapofanya kitu hajui ni nini kitatendeka. Amesikia maneno ya mtu, hataki kufanya uchunguzi, lakini anasema wacha huyo mwanaume aingie kwa nyumba atanijua. Wacha aingie atanipa. Anajipanga na matusi, drama. Wewe ni umbwa, wewe ni malaya, wewe ni takataka, wewe ni saitani, wewe ni nini? Wewe ni nyoka, wewe ni nani? Takataka. Hey! Bwana asifiwe sana. Na kuna kitu nasemanga hivi, Nyoka sometimes tunasemanga si nyoka zote tu inaweza kuona na ikuume. Si ni kweli? Kuna zingine mpaka uifanye nini? Uikanyage ndio ikuume. Mnanielewa? Kuna nyoka mpaka ukanyage ndio ifanye nini? Lakini ukipita tu haina shughuli na wewe na ni nyoka, si ndio? Utapita tu na haina shughuli na imefanya nini? Imetulia mpaka uende uikanya ndigeuke ifanye nini? Ta. Bwana sana. Hallelujah. Kuna makosa nyingine unasema kuna vita vingine vya kujitafutia. Kuna makosa mengine ya kujitafutia. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Kama unapenda bwana yako, kile kinafanya muishi pamoja ni hekima, si ndio? Huyu mke ukiambiwa maneno kwa huyu mume wako, unafikiria kwanza baba fulani, inawezekana kweli? Inawezekana kweli? Kwanza wewe muite, akiingia kwa nyumba kwanza, akishaingia kwa nyumba, patie chai, patie maji, afanye nini? Hiyo ndio inaitwa nini? Si ndio? Jaribu jikaushe kabisa, hata usionyeshe uko na kitu.
Mimi nawafundisha kitu ambacho kitawasaidia. Umeambiwa mama machungu kuhusu mzee wako, si ndio? Lakini umkaribishe naye kwa mla. Hiyo najua ni ngumu.
Sasa nasi siwezi kubali hiyo maneno. Usiniambie.
Sasa sikiza kidogo, sikiza. Ndio, unajua sasa jambo la kwanza ni vigumu sana ukute mwanamke ambaye hataki kuambiwa kuhusu bwana yake. Huyo ni mmoja kati ya elfu ngapi? 10, si ndio? Mwenye hataki kuambiwa kuhusu bwana yake. Lakini mtu anakuja kwako vizuri na anakuja anakusalimia, "Hey, nimekumiss." Hey, hey. Unasikia mpaka eh? Lakini anataka kuambia ni sumu. Bwana sana. Amekutafuta, amekutangulia na uso ya nini? Eh? Uso ya mwana kondoo, lakini ndani kenye kinatoka ndani ni ya ni nini? Mbwa mwitu, kimeoza. Ndiye akwambie, hebu sema nikupe uhondo. Nikupe? Unafikiria anakupatia story mzuri, lakini anakupatia ya nyumba ya. Sasa mimi naulizaga wa mama, kitambo ngoje upewe maneno ya bwana yako. Mbona usimkatishe muulize, umeshawahi kuoniona kwako nikikupatia habari ya bwana yako? Eh? Ndoa ambaye watu wamependana sana, shetani ananyemelea sana. Nataka mnielewe vizuri. Eh? Ndoa ambaye watu wanaendelea na kusonga mbele, shetani ananyemelea sana. Na wakati mko nyinyi masikini, mko na shida, hakuna mwenye anashughulika na ndoa yenu. Eh? Wakati mnaenda kuomba chumvi, nasikia? Wakati mnaenda kuomba chumvi kwa jirani. Nilikuwa nimeweka nini? Nilikuwa nimeweka maji lakini unga yenye ilikuwa haikutosha. Haikufanya nini? Haikushika vizuri. Kwa hivyo nisaidie na unga ya kushika nini? Ya kukausha. Si ndio? Bwana asifiwe sana. Wakati mko hivyo mnateseka, hakuna mtu ako na shughuli na ndoa yenu. Kunaye? Kunaye kuna shughuli kweli? Hata wengine wanasemanga, ai wakina nani ile mambo wanapitia ni ngumu. Kuna mama wako na huruma, si ndio? Ile mambo wanapitia ni ngumu. Baba nani akituwapatie tu mfuko moja ya nini? Ya unga. Eh? Unasikia? Wakati ndoa inapita nini? Lakini wacha mwanze kubarikiwa. Hey! Mwanze kubariki. Mama uonyeshe kasura kazuri, kumenenepa vizuri, kasura kamekuja ni smooth. Eh? Nywele unatengeneza mzuri, kiatu unavaa sawa sawa, kanguo unavaa kazuri. Hapo ndio maneno inakujaga. Si ndio? Hey. Sasa unasikianga, hebu waone, hebu muone. Venye analinga na huyo mzee. Hebu muone venye analinga na huyo mzee. Wakati mlikuwa na shida hakuna mwenye alikuwa na shughuli. Lakini wakati mumeanza kufanikiwa, wakati mafanikio yameanza, Bwana asifiwe sana. Mnanielewa vizuri? Haleluya. Ndoa nyingi watu wanakosananga wakati wanaanza kufanikiwa. Kweli ama uongo? Mkiwa maskini hamkosanangi rahisi. Lakini wakati mnaanza kufanikiwa ndio mnaanza kufanya nini? Kukosana, si ndio? Bwana sana. Wakati mama labda ulitoka kule kwenu, labda ukiwa sijui unakaa namna gani? Eh? Umekaa vizuri, umetulia, hata umekaa msichana kushinda venye ulikuwa umeole. Hapo ndio mambo inaanza kufanya nini? Ndio urudi wapi? Ukatesekee wapi? Unafikiri wakati umeolewa na mnakaa vizuri kwa ndoa, watu wanafurahi? Eh? Watu wangapi wanafurahi? Eh? Kati ya marafiki zako si kuna wachawi? Eh? Si kuna wachawi? Na mchawi ana shughuli na mtu mwenye hana kitu. Eh? Mtu mwenye aende popote mchawi ana shughuli naye.
Lakini wakati anaanza kupiga hatua maisha, Bwana sio sana. Wacha nikwambie, shida ni mbaya. Shida inafanyanga hata hauna staili hata ya kutembea. Eh? Niambie, uko na mashida na stress, utapata wapi kanika kutembea hivi? Na uko na stress? Uko na stress, utapata wapi staili ya kutembea? Kunaye? Eh? Utapata wapi hiyo kakiatu kakanyagia kwa hewa? Na uko na stress? Bwana sana. Lakini wakati baraka zimeanza kuingia, Bwana sana. Eh? Wakati baraka zimeanza kufanya nini? Kuingia. Ndio mnaonanga shetani. Na shetani si mtu wa mbali, ni huyo rafiki yako wa karibu. Bwana sana. Saa hizo ndio anaanza kumonitor bwana yako, anasalimianga na wakati mlikuwa na shida hata angesalamia wa mama 10, hiyo ripoti ingefika kwako. Amen. Mnalipata? Wakati mlikuwa na shida hata angesalamia kila mama. Angesalamia kila mama. Kwanza kila mama. Ni aje? Ni aje? Ni aje? Ni aje? Ni aje? Wakati mko na shida, hakuna muda kwa shughuli. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha muanze kufanikiwa, si ndio? Muanze kuinuliwa. Salimia hata kama mtoto kama msichana peke yake. Kama mtoto kama msichana peke yake. Mzee siku hizi hata hana aibu. Siku hizi mkana atakuanza watoto wasichana wadogo, watoto wadogo. Bwana yako kataza yeye. Mpaka na watoto wa shule. Watoto. Bwana asifiwe sana. Mwanamke mwenye hekima, si ndio? Akijua mahali wametoka na mahali wanapoenda, Bwana asifiwe sana. Lazima focus yake ikuwe wapi? Kwenye ana, si kwenye ametoka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu wengine wakati wamefika step, badala ya kusonga mbele wanaanza kurudi nyuma, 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 nyuma. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine mwanamke huku ana kelele mingi, lakini wakati mnabarikiwa, ndio roho ya kelele inafanya nini? Inainuka. Bwana asifiwe sana. Wakati roho ya kelele inainuka, inaonyesha namna gani? Mahali kuna umaskini, kuna shangwe. Kuna nini? Kuna huzuni, si ndio? Baraka zikiingia zinaingia na geregere na vigelegele na sha, si ndio? Huyo mzee wakati alikuwa masikini hata hukuwa unamchunga, hata ungeambiwa amechelewa saa 5 hauna shughuli. Lakini wakati anaanza kupata pesa, saa ngapi? Saa 12 hajafika. Unaona kama kuna watu wanachukua pesa za? Halo, uko wapi? Uko wapi saa hii? Uko wapi saa? Na siku watu ilikuwa na pesa saa 5, hata saa 5 ya usiku ungemuuliza ako wapi saa hii. Bora amefika. Bora amefanya nini? Kwa sababu najua huyu masikini hakuna mwanaume anaweza kupenda, mwanamke anaweza kupenda masikini. Wanawake. Bwana sana. Wakati Mungu amekubariki na mume, huwa amebariki wewe, hajabariki kila mtu, amebariki we. Mume ni wa Bwana sana. Katika safari ya ndoa kwanza, masikio hii, chunga masikio, kenye unasikia na masikio. Kenye unachunga unasikia na nini? Amini sana kenye macho inaona, si kile masikio inafanya nini? Katika Biblia kuna mtu wa Mungu aliambiwa Ninakutuma penye unapoenda, usisalimie watu wala usiingie kwa mtu. Kukakuja nabii mzee, nabii akamwambia, hata mimi ni mtumishi wa Mungu. Mungu ameniambia kuja kwangu ule na ukuu. Nakumbuka Mungu alimwambia nini? Eh? Usiingie kwa mtu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wakiolewa wanapewanga mashauri, anaambiwa wachana, usisikize mambo ya watu, si ndio? Ukiingia kwa ndoa wacha kusikiza mambo ya wacha kusikiza maoni ya wa. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Genesis 2:24. Genesis 2:24 inasemaje? Genesis 2:24 inasemaje? Mtu atusomee hapo.
Inasema, that is why a man leaves his father and mother and is united to his wife, and they become one flesh.
Amen. Haya, sasa tuongee sasa, hiyo ilikuwa ni Kisungu. Haya, tuongee na Kiswahili. Mtu ako na Kiswahili? Biblia ya Kiswahili?
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Mwanamke ataachana, atamwacha
baba yake,
nao wataambatana, watakuwa mwili. Kwa hivyo mke na mume ni mwili mwili. Haya, leo nataka uandike hizo verse zote chini, na ukifika kwa nyumba ujisomee. Haya, twende katika Waefeso 5:31 inasemaje? Hizo vitabu zote nataka uweke kwa kichwa. Waefeso 5:31. Some.
Ephesians 5:31 nasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Kwa sababu
5:31. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja.
Haya, si ndio? Haya, tusome. Mimi nataka muandike zote. Mark 10 mstari wa 7 hadi wa 8. Marko. Wacha tusomewe sasa na mama yetu huko nyuma. Shoshi wetu tusomee sasa Marko 10:7. Marko 10 mstari wa 7 hadi wa 8. Tusomee na mama yetu huko nyuma. Hata yeye atusomee. Si ndio? Shoshi tusomee hiyo. Marko 10 mstari wa 7 hadi wa 8. We, si ungepeleka microphone huko nyuma pale. Kijana.
Inasema hivi.
Wacha upatiwe microphone tusomee tusikie vizuri.
Bwana asifiwe. Inasema hivi: hivyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, wataandamana na mke wake, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo wao si wawili tena, bali mwili mmoja.
Tena. Amen. Amen. Bwana sana. Bali wao si wawili tena, bali ni mwili. Bwana sana. Haleluya. Watu ambao ni mwili mmoja wanajifunika blanketi. Unasikia? Wanajifunika blanketi moja, si ndio? Wanaongea lugha, wanatembea pamoja, wanalala pamoja, wanakula pamoja, wanaishi pamoja. Alafu ujaribu uite moja kando umwambie ubaya wala wewe na shetani tofauti iko wapi? Wewe na shetani kuna tofauti? Wachana na ndoa ya wenye, chunga ndoa ya jenga kwako, wachana na kwa wenyewe, jenga kwako. Bwana sana. Unajua mtu akiwa na mjengo umesimama vizuri, si ndio? Mjengo umesimama vizuri, hivyo anaweza enda kusupervise, si ndio? Ambie mtu jenga hivi, jenga hivi, jenga hivi. Bwana asifiwe sana. Mimi nawashauri wale wamama ambao ni yangu, mkitaka mashauri pateni kwa wale wamama ambao wamekaa kwa ndoa miaka mingi, ndoa zao zimesimama, wamelea watoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini hebu nikuulize, wewe umeolewa na unashauriwa, mwenye anakushauri hajaolewa? Eh? Mwenye hajakushauri hajafanya nini? Na ndoa nyingi zinakufa hivyo. Mwenye anakushauri hapa hayuko kwenye? Hayuko kwenye? Mtu mwenye hayuko kwenye ndoa atajuaje kile kinaendelea kwa ndoa?
Na select kitu moja.
Eh?
Na select moja ile ingine ambayo unamwachia na kana.
Bwana asifiwe sana.
Anakuanga na advice wenye wako
Kwa sababu wenye wako kwa ndoa wengi ndio wanakuwa na mawaidha sana kushinda wenye wako kwa wapi? Kwa ndoa. Si unaonanga hata mpira ikichezwa, si ndio? Mpira ikichezwa, wenye wako ndani ndio wanachezanga sasa hivi, wenye wako nje ndio wanafanya nini? Na unakuta wako chini anaangalia, anaangalia, angalia. Mpaka imeanza kunini? Bwana asifiwe sana. Mwenye ako nje ndiye anagonga mpaka meza anaumia miguu. Na mwenye ako kiwanja hajaumia mguu. Lakini mwenye ako ndani nje, ndani mwenye amekaa kwa nyumba hapo ndiye anagonga meza na mguu, si ndio anaumia? Hayuko wapi? Hii inamaanisha nini? Inamaanisha wale watu wako nje ya ndoa wakiona huko ndani ya ndoa na ndoa yako inaendelea vizuri, huwa wanaumia. Kweli ama uongo? Si wanaumia sana? Eh? Anataka utoke huko mfana, mkule shida pamo, mchekelewe pamo, muaibike pamo, si ndio?
Na pasta, kuna wengine wanaweza kuwa kwa ndoa wanaangalia, nataka nione huyu akiteseka na asinifikie mahali niko, basi wale wenye
Sasa kuna kitu kimoja mimi nasemaga hivi, mtu ajenge kwa jenga kwa waachana na kwa wenyewe, si ndio? Ati wewe wewe unatoa nini? Unatoa mwingine hapa, kuna naitwaje ile nini ya kwa nyumba, cockroach, si ndio? Unamtoa Naona jikuna kuna kunguni zimejaa kila
Haujajiona.
Hujajiona? Eh? Kunguni zimejaa kila ma. Mbona sana? Zamani kulikuwa na wadudu mmoja walikuwa wanaitwanga sijui ni mguu saba ama nane. Walikuwa mguu nane. Ilikuwa inaitwa mguu nane, si ndio? Bwana sana. So mguu nane hiyo na ilikuwa na aibu. Eh? Na penye unajikuna ni penye unaangalia mtu. Nani ananiona? Nani ananiona? Nani ananiona? Ufanye nini? Hata afadhali ukimbie kwa choo kwanza, uweze ufanye nini? Ujikuna kunia wapi? Utoke huko kwanza. Na kana ngoja wakati uko katikati ya ndio wanaanza sasa kukuuma. Bwana asifiwe sana. Nani hajai kuliwa na hiyo mguu nane? Inua mkono wako juu. Nyie hamjui? Mguu nane ni nini? Si ni chawa. Chawa. Nani hajai kuliwa na chawa? Inua mkono wako juu. Eh? Bwana asifiwe sana. Na chawa iko na aibu sana. Na chawa inangojaga tu wakati uko katikati ya watu, inatoka pole pole.
Mahali kwa kola inaonekana.
Inatoka?
Inatoka kwa Kwa kola.
Kwanza inatokezeanga wapi? Hapa hivi. Wenye wako nyuma wote wanafanya nini?
Wanaona.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shughulika na kwako, achana na kwa wenye. Pilipili usiyoikula. Na tena kuna wengine ndoka mwiba wa kujidu. Mwiba wa dini. Ni wangapi umelelewa ushago? Inua mkono wako juu. Wangapi umelelewa ushago? Umelelewa ushago. Kwa sana sana Waluya. Waluya unakutaga kuna sehemu fulani hakunanga tishu. Hakuna tishu nini? Hakuna tishu. Unaenda kwa choo unakuta matawi zimejazana wapi? Bwana asifiwe sana. Alafu hiyo matawi, kuna matawi ingine inakanga green green alafu inatoa tumaziwa tumaziwa. Unaijua? Ukienda kujipanguza nayo, baada ya kidogo kidogo unatembeanga unasikia ni kama kuna washa washa huko nyuma. Sasa unasikia sasa kujikuna, si ndio? Sasa hebu niambie, unataka kujikuna nyuma na uko mbele ya watu unafanya namna gani? Na huwezi ingiza mkono hivi. Unafanya namna gani? Wajackoyah anasema unakaa kwa miti. Ama unakalia jiwe. Bwana sana. Hukulazimishwa na mtu kwenda kufanya nini, kujipanguza na hiyo mata? Ulijipanguza mwenyewe na ukajua madhara yake ni gani. Sasa tuseme wewe ni mwalimu unafundisha, si ndio? Unafundisha hapo hapo kidogo kidogo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapojua watu wako mwili mmoja, wachana na hao. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na ndio nasemanga, narudianga mara mingi, unapo mtu atawachana na baba yake na mama yake na ndugu zake. Kwa hivyo Mnapowachana nao, kuja hapa. Mnapowachana nao, maisha unafaa kushughulikia sana ni ya nyinyi wawili. Bwana asifiwe sana. Ati mzee unatuma pesa ushago na bibi yako hana chakula. Utumie ndugu zako chakula na watoto wako hana chakula. Inawezekana kweli? Bwana sana. First priority ni nini? Familia yako. First priority ni mke wa na mume wa. Atutumie brother yako chakula na ndugu yako mzee yako chakula. Utumie mzee M-Pesa na mzee wako chakula.
Tena maanisha ujipendi.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mnapooana mumekuwa mwili mmoja. Mnazungumza lugha moja. Kwa hivyo mko wawili. Mambo mengi yanayofanyika katika ndoa inawahusu nyinyi wawili. Huyu mzee ulilazimishwa na mtu kumpenda? Ulilazimishwa? Si ulimpenda hivyo venye alivyo? Na nakwambia mimi nafanya kazi kwa Muhindi sijaandikwa. Na ukasema nitakupenda vile uli. Hata kama nikulala njaa tutalala pamoja. Mnaelewa wanawake? Mahali kunatokea confusion. Uliapa utakuwa msaidizi wa Muhindi akimkata mshahara, si unaanza kumsomea. Bwana sana. Hallelujah. Si unaanza kuwa pingamizi, unamtia moyo, unamwambia mzee wangu sijali, we will manage it. Unasikia? Hatutakufa, tutaendelea. Hata muhindi akate mshahara, tutaishi. Mungu yuko pamoja na sisi. Unamtia nini? Moyo, si kumvunja moyo. Bwana asifiwe sana. Mke ulikuja umtie moyo, msaidizi amtie moyo. Tia mzee wako nini? Moyo. Muencourage. Wakati yuko chini, lazima ujue mzee wako kwa nini ako chini. Mwambie usijali mzee wangu. Na kama kuna mtu anaelewa mzee wake sana, kama kuna mtu anaelewa mzee wake sana ni bi. Unajua wakati mzee ako na stress, ni nini ako na stress? Unajua mzee wangu kamshahara alika. Kwa hivyo unajua stress ni hiyo kamshahara. Muencourage. Sio tena unamletea stress nyingine, unamuongezea mambo mengine. Oh? Wewe, oh. Sasa wakati, ngoja kwanza, wakati mzee ako na stress, ni unaanza kumkumbusha sasa na uliahidi kitu fulani, utaifanya lini?
Niambie atanibuyia gari akinunua.
Bwana sana. Na uliahidi mahari kwetu, utalipa lini? Na mzee ako na stress alikatwa nini? Mwanamke. Wanawake? Yaani mzee uko na stress, badala umencourage, sasa unamkumbusha shida nyingine, unamwekelea mizigo mingine wapi? Ango kuja. Na nafikiri Goliath ni mrefu sana. Ango kuja. Beba hizi. Beba mzuri kwa mgongo. Tubebe kwa mgongo, kwa mgongo. Kwa mgongo. Mzee amebeba? Amebeba? Ngoja kwanza. Na wewe unakuja kumwekelea ingine wapi? Aye. Sasa hii unamwekelea ni ya kwenu nyumbani, si ndio? Ya kwenu nyumba? Mama yako anataka kulima, anataka mbegu ya shamba. Na mzee amekatwa mshahara na nani? Ngoja, ngoja hapo kijana. Ngoja hapo kijana, si ndio? Mmembebesha hiyo, eh? Na bado kesho school fees mtoto atafukunywa nyumbani, nyumbani afanye nini? Eh? Atumwe nini? School fees, si ndio?
Obe.
Bado hivyo jioni yenyewe unakuja unamwambia, nataka kusongwa. Nataka kusongwa.
Ui.
Nywele. Si ndio? Nataka kufanya nini? Kusongwa nywele. Bwana sio sana. Kesho hiyo ingine imefika siku ya chama. Siku ya chama. Nataka pesa ya nini? Nataka pesa ya nini? Sasa mzee akikwambia, mama, unaona venye shida ziko sasa. Pesa natoa wapi? Sasa unataka nitoe wapi? Nataka nitoe wapi wewe? Leo ni pesa ya chama. Utatoa, utatoa na utalete. Utasikia wewe mwanaume wewe. Pesa ya chama lazima ufanye nini?
Toe.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ngoja wewe kijana, ngoja. Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja. Haya, baada ya hapo hivyo imefika nini? Imefika siku ya chadhe. Siku ya nini? Ya chadhe. Nataka kwenda chadhe, pesa ya nini? Ya chadhe. Wanaume wengi wanakaa hivi kwa ndoa. Wengi wanakaa hivi. Unasikia? Na wanavumilia. Ikifika jioni, mzee anakuambia nimechoka. Umetoka wapi? Umeshinda na nani? Umeshinda na nani? Umechoka namna gani?
Nimechoka.
Wewe kazi yako tu ni wanawake tu, hakuna kitu kingine. Unajua? Kazi yako ni wanawake. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wazee wengi kwa ndoa wanakaa namna gani? Anakaanga hii? Mnaona? Anakaanga hii? Mpaka wafanye nini? Wanawake wengi, wanaume wengi wanafanya nini? Wanasweti wapi? Kwa ndoa.
Na wananyamaza.
Na wananyama? Bwana asifiwe sana. Nataka munipate hapa wanawake, nawafundisha. Angalia mzee wake, angalia uwezo wake kwanza, si ndio? Kama mshahara ya muhindi ni pesa ngapi?
15.
15? 15,000, si ndio? Nyumba mnalipa pesa ngapi? Toa hapo kwanza. Weka ngiri tatu, si ndio? Hiyo ni nyumba, si ndio? School fees mnalipa pesa ngapi?
5,000 hivi.
5,000. Toa wapi? Toa hapo. Unaendelea ku minus. Si ndio?
Eka stima.
Stima 500.
500.
Shopping.
Endelea ku minus. Na maji bado ni ya kununua kila siku, si ndio? Endelea kumfanya nini?
Weka hapo.
Endelea kumane?
Minus.
Bwana asifiwe sana. Alafu unaenda wapi? Unapigiwa simu kutoka nyumbani na ndugu zako. Sikiza ndugu zako. Unaambiwa hivyo, mzee wako hebu muulize mahari atamaliza lini? Waluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mluya anakuitisha mahari? Mluya anakuitisha? Nataka mniambie makabila ambayo wanaitisha mahari sana. Mnitajie moja. Mluya, Wakamba, Wakisii, Wakuria. Wakamba si sana. Na ndio nilipiga mahesabu yangu sana. Nikapiga sana na nikapiga sana. Nikajua afadhali niende UK. Bwana asifiwe sana. Hallelujah, niende UK. Mahali ambapo sasa mimi na time wakati mwezi imekaa vibaya. Bwana asifiwe sana. Ninapata ninavamia mama kama hajui. Ninakuja pale hivyo na kama na kabando ya unga na sukari na mchele na nini, na narudi na mtwanga kama dhao nne hii. Sasa siku atanipigia simu anitishe mahari.
Hapana.
Eh?
Haezi.
Bwana sana. Na mimi nafanya, najua time. Najua wakati yako na njaa saa. Siendi wakati wowote. Wakati yako na njaa saa. Hakuna mahali nategemea. Na mimi sasa hiyo hata mimi siambiage, siwezi ambia bibi yangu tunaenda. Siwezi. Kwani mimi ni mjinga nimwambie? Bwana sana.
Nikiambia bibi yangu tutaenda siku fulani. Hello ma'am. Mzee alisema tunakuja tarehe 28 na usiambie mtu. Na usiambie mama anaambia vijana.
Mama anaambia vijana.
Nenai wa mudhaniwa.
Muthoni wa
No, nio kuka. Tariki miongo.
yana.
Ina nanya. Nziani. Si ndio? So unaenda siku hiyo unakuta umengojewa kungoje. Yaani wewe unaenda kwa boma unashindwa kuna harusi ama kuna nini inaendelea huko, kumbe ni wewe unangoje. Unangoje? Na unasalimiwa vizuri sana. Shemeji. Hey. Ai. Unasalimiwa na heshima sana. Wanajua leo ni kutoboka kutoboka. Wewe utawacha mashemeji bure. Utawapea mpaka ukose gari ya mafuta. Ukose pesa ya mafuta. Bwana sana. Kwa hiyo mimi sisemangi. Haleluya, yuko hapa ni witness, sisemangi. Namwambianga saa hizi wewe panda kwa gari tufanye nini? Twende. Na namwambia jaribu upige simu tukiwa na wewe hapa. Jaribu upige tuone. Hawezi piga. Nani? Tukipata wako. Afadhali tufikishe kwa nyumba hapo tuache na tupige simu tumesema tumekuja tumewacha ni? Ama penye yako tukifika hivi yuko wapi? Penye yako tumlipie hata kama ni pikipiki afanye nini? Akuje. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hiyo ndio inaitwa surprise.
Supply.
Bwana asifiwe sana. Wakati mtu hakutarajii, kwa sababu wakati mwingine niko kwa kona, si ndio? Wakati mwingine niko kwa kona, na sababu naniitisha mahali wakati niko kwa kona. Bwana asifiwe sana. So unajua kujitendea kama bado unajipanga pa? Sasa siku nyingine hata bibi yangu akiitwa kule nyumbani azungumze kinyume changu. Akizungumza kinyume changu lakini labda akuwe mchawi. Bwana asifiwe sana. Wakati nyinyi ni mwili mmoja, mke hufai kuzungumza kinyume na bwana ya. Mnanipata? Mke hufai kuzungumza kinyume na nani? Na mzee wako. Hufai kuitwa na wazazi mkae chini muongelelee bwana yako. Wanawake wengine mnanisikia mama mnisikia? Muende ushago muongelelee mzee wako. Ati mzee atalete mahali lini? Enda uambie mzee, enda furuga yeye afanye nini? Enda furuga afanye nini?
Alete mahali.
Uende furuga mzee wako alete mahali. Uende mfuruge. Christine, ufuruge mzee alete mahali. Atakwambia namna gani? Enda nyumbani kwanza, siku ile nitapata, nitakuja nikuchukue. Nitakuja nikuchukue. Na hivyo ndio maneno yako inakuwa katika vitabu vingine vilivyopi. Bwana asifiwe sana. Wamama, chungeni ndoa zenu. Chungeni. La mwisho ni hili. Uliolewa peke yako? Tunamalizia, uliolewa peke yako? Mizigo ingine unabebana na kuleta kwa ndoa, si ndio? Mizigo yote unabebana na kuleta kwa ndoa. Unabebesha nani? We, anko, nini inaendelea? Kazi ni uko poa, kazi ni mimi nataka nikuje nitafutie kazi kwa nani? Saa hizo ni kwako? Sawa, bas. Kazi ni akisema anamwambia anakuja analetea mzee, huyu ni kazi yangu tukae naye. Tena kidogo kidogo. Sister amefanya nini? Amekama, anapiga simu anasema nakuja Saturday, nakuja nitafutie ka kuja. Anakuja, si ndio? Huyo ni bwana ya nani? Anabeba nani na nani?
Anko, mpaka wengine wanataka machozo zao wanakuja kukaa usha, wanakuja kukaa Nairobi wiki mbili ama mwezi mmoja ama miezi mbili. Shosho anakuja kukaa wapi? Jamani, ndugu yangu, mama wa dada zangu, huyu ni nani? Mzee. Si mungoje kwanza hata kadri Mungu awabariki hata mujenge nyumba. Eh? Bwana asifiwe sana. Mujenge nyumba, mujenge 4 bedroom, si ndio? Mnajua hii shosho akikuja anakuja kulala wapi? Bwana asifiwe sana. Unaleta kashosho na unajua shosho ana rangi usiku. Unamleta kwa bedroom ya watoto. Mtoto akijigeuza hivi kidogo tu hii, sasa anamweka makucha. Wewe, unafanya nini wewe? Bwana asifiwe sana. Nani alikwambia shosho analalanga? Shosho analalanga? Alafu umemweka bedroom ya watoto. Mtoto akingorota kidogo anapatiwa kofi, wewe pa. Unangorota ngorota piga piga kelele hapa nini? Watoto wakisikia ni shosho anakuja sema, ah mama, kama ni shosho anakuja sisi hatutaki. Sisi hatutaki. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unapoolewa umeolewa wewe peke yako. Nasikia? Make sure ndoa yenu imesimama na mnakaa na mnaagiri na mzee wako, unasema naweza alika shosho akuja tembee wiki mo, atembee mwezi mo, mumejipanga ya kutosha. Si ndio? Eh? Mnajua akikuja hapa hivi akai kwa nyumba, mnampeleka pale aende akafanye nini? Eh, atembee tembee, akule tamtamu, akule yogurt, akafanye kule nini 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 nini. Eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Usiamke tu leo unafanya kenye akili yako imekuambia fanya nini? Hiyo ndoa itaenda ikienda. Kwani wazee mngani anakubali kubebeshwa mizigo kila wakati? Eh? Mzigo wa kwanza ni nani? Si ni wewe na watoto. Umbebeshe mzigo mwingine tena ya ndugu zako, ya sister zako, ya kazini zako, ya anko zako. Bane? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua hapo ndio Waluya wanawezewa sana. Babu Mluya, ndugu yako na ni mkubwa anakuambia kwanza hakupigiangi simu, anakuambia niko kwa njia nakuja kutafuta kazi. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni shida kwa ndoa ya Bwana asifiwe sana. Hata kama ni ndugu yako mkubwa namwambia tafadhali ndugu yangu. Wewe ni ndugu yangu mkubwa lakini sasa hii ni ndoa ya ngoja kwanza nijipange, nitakuita. Bwana asifiwe sana. Tusimame, tusimame, tusimame.